Nimefurahi kwa sababu ni mtu ambaye wanayanga wengi wanamwona Mwamnyeto ni mtu wa kawaida kawaida sana.
Okay, yani nimetaja jina la Mwamnyeto tu Jabiri
Lakini sasa
We nani, ngoja Jabiri nani kamwambia Mwamnyeto Yanga wanamuona kawaida?
kafurahi.
baadhi ya washabiki wa Yanga nawaona hivyo kwa sababu unajua kwa nini nasema hivyo?
Achana na baadhi, angalia mashabiki.
Ndio.
Unajua Makame yeye kwa sababu yupo, si ndio manake katika kuhudhuria baadhi ya sehemu, lakini kuna sehemu nyingine Makame hufiki, tunaona na lazima tuzungumze. Yaani unajua kuna mchezaji kama Bakari Mwamnyeto hata yeye mwenyewe kutokuwepo kwa timu ya taifa, si ndio manake imenishusha kidogo, lakini nimeona aliyochaguliwa pia wanastahili kuwepo. Unajua kwa nini? Kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye matokeo na ndio anazungumziwa. Yakiwa matukio ya mpira hamna kwenye pichi azungumziwi tena. Lakini Wastara Mwamnyeto ni bonge la beki na bado ni mchezaji mzuri ambaye kuna vitu tu ambavyo anavikosa yeye mwenyewe binafsi kuvichanganua, ndio maana anashindwa kuimbwa sana sana. Lakini mimi nina imani kwa Mwamnyeto, bonge la namba 5 bora barani Afrika.
Mimi naungana na wewe Jabiri, yule ni beki bora, anafanya vizuri, lakini yote kwa yote mpira ndo ulivyo, tuamini hivyo kwenye mpira.
Lakini pia yeah.
Alafu Wastara hapo ulitaja hapo jina la Andy Boyeli, inabidi umalizie Tembo.
Ndio. Okay.
Yule Tembo anavunja vunja miti,
Yani
Na jana twende tukatazame mchezo wenyewe.
hataki vichaka.
Bao la kwanza linafungwa, watu walistaajabu sana kuona wananchi wanaruhusu bao la namna ile, lakini pia baadaye tukamwona Andy Bobo Boyeli akaondoka na kijiji chake akawaacha akasawazisha na mchezo ukaweza kutamatika. Lakini kuna vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, kila mmoja anamzungumza mchezaji wake. Kuna wengine walikuwa kila, kwa sababu ni mchezo wa kwanza kuonekana kwa Young Africans msimu huu, na wamefanya sajili nyingi kina Lassine Kouma, lakini pia Celestine Koa, Musa Bela Conte, Andy Bobo Boyeli, nimemwona pia kwa maana ya Edmund John,
Mohamed Doumbia.
wote tumewaona.
Mohamed Doumbia na wengine wengi walikuwepo. Wewe kwanza, mchezaji gani alikuvutia zaidi kwa hao sajili mpya?
Kwa bahati mbaya mimi huwa naangalia timu.
Naki na ulivyoitazama timu yako msimu huu kwa kile ambacho kimeonyeshwa kwa dakika 90, kuna utofauti na timu ya msimu uliopita?
Huwa naangalia timu. Kuna vitu vimeongezeka, ukiangalia hata wachezaji wapya. Nilijaribu kupangalia katikati, nikajaribu pia kuangalia mbele, ndio ilikuwa tamaa yangu kubwa kuangalia hiyo sehemu. Timu yangu nikaiangalia katikati, lakini kwa natamani niangalie mbele kunafanyika nini, lakini nimegundua kama timu imekuwa hatari zaidi. Yule Andy Boyeli, namna anavyocheza na Pacome Zouzoua. Goli la kwanza anafunga Boyeli, assist anatoa Pacome, bonge moja la pasi. Goli la pili anafunga Pacome, assist anatoa Boyeli. Kwa hiyo ni combination ambayo imekuja kwa kasi, lakini pia wamekaa muda mchache sana. Unaweza kusema amecheza hata miezi miwili, lakini haujafika hata mwezi nafikiri. Mazoezi yamefanya pamoja. Kwa hiyo hii ni timu hatari sana na tishio. Na hapo timu inacheza vile. Kumbuka timu nzima ipo Tanzania huko. Kuna Zimbwe hapo bado hajaingia. Ushaelewa? Kuna Mudathir Yahya, kuna Clement Mzize, Jobu, Baka.
Ndio.
Kwa hiyo timu ni tishio kiukweli. Tuwaambie tu ndugu zetu kama walikuwa wamemaliza usajili, na washauri waendelee kutangaza usajili, kwa sababu baada ya mechi ya jana naamini watu watafanya usajili Ubwela. Hawezi kuacha vile vile, na nasikia hiyo ngao ya jamii imesharudisha kwenye timu mbili, bingwa wa FA na bingwa wa ligi. Sasa kwa sababu Yanga tumebeba makombe yote, itabidi mshindi wa pili acheze. Sasa hapo kitawaka.
Hizo ni habari na za chini chini.
Hai, tuchukue kama za chini chini.
Hazijawa rasmi.
Kwa hiyo ninaamini kwa taarifa hii Ubwela wataenda kufanya usajili kwa ile timu ya jana.
Jabiri,
Atafanya usajili.
Makame anatamba kwa kile ambacho kimeonyeshwa jana pale nchini Rwanda. Kwa upande wenu, kwa kile kikosi ambacho kilikuwa kinacheza dhidi ya Rayon Sports, ni kweli kinawaogopesha ama kwa upande wenu mnaona kwa maana msimu huu kwa namna ambavyo wenzenu walivyo nanyi mtaweza kufanya vizuri kwa msimu mpya wa mashindano?
Wastara nikwambia kitu kimoja. Makame kwanza anaongea afu huku anacheka. Maana yake anajua kabisa kwamba kitu ambacho amekiona jana sio kitu ambacho anakitarajia Yanga akionyeshe. Na ndio maana mtu yote ambaye akiongea huku anacheka, anachanganya, anavurugwa.
Uongo.
Na ndio maana mtu wa Yanga yote sasa hivi akiongea anaangalia zaidi historia, haangalii jana. Lakini kwa jana kusema kweli, kwa timu ile Simba mapema sana tunatangaza ubingwa. Kwa jinsi Yanga alivyocheza jana.
Mnatangaza ubingwa mapema?
Mapema tu.
Okay.
Kwa Yanga ile, yani pale nilivyowaona tunatangaza ubingwa.
Ubingwa wa nini muulize?
Ubingwa wote wa nchi hii kwa sasa.
Simba tunao asilimia nyingi.
Mbona wote tuje katika mashindano makubwa mawili. Kuna mashindano ya CRDB Federation Cup na NBC Premier League.
Yeah.
Ubingwa upi kwa hapa ndani mnaenda kutangaza mapema?
Yaani
Na huo CRDB huwa utangazwa ni mechi ya mwisho. Wa ligi kuu ndio huwa unatangazwa mapema.
ubingwa ambao utakuwa Yanga anahusika kucheza mashindano yote ambayo Yanga yupo, sisi tunaenda kuwa bingwa haya ya nyumbani.
Pamoja na ngao. Pamoja na ngao.
Sio, unielewa?
Ndio.
Maana yake unajua Makame bado ni kijana, kwa hiyo yeye uvumilivu unakuwa mdogo, kwa sababu unapozungumzia kombe la jana, yeye analitangaza ni kombe, lakini sisi kitaalamu tunajua sio kombe. Si ndio maana yake ni zawadi ya kutoka Tanzania hadi kwenda wapi?
Rwanda.
Rwanda. Si ndio maana yake? Na ndio maana katika watu ambao wametia aibu jana kuondoka lundo la viongozi wa Yanga kama anaenda kwenye fainali ya klabu bingwa. Kwa jana, mimi jana nimecha, hata Sajibu atakuja kuniambia hapa kusema kweli. Ile vumilia Makame, vumilia.
Asa sisi pale kila mtu ana umuhimu wake pale.
Vumilia Makame, vumilia.
Asa timu iende kule na viongozi wote.
Basi hata mimi nina umuhimu hasa mbona mjanichukua?
Sisi sio kama Simba kwamba timu inaondoka yani mpaka msemaji amekosa nauli ya kwenda.
Vumilia kidogo Makame.
Timu ina hela, hasa kwa nini siendi?
Ya. Kwa na uvumilivu kidogo.
Timu inajiweza Jabiri.
Timu za Tanzania zipi zenye hela?
Yanga inajiweza Jabiri.
Hebu achana hayo maneno.
Hata kama tungeenda Marekani viongozi wote wangeondoka.
Makame, subiri tukupe changamoto kwa timu yako na madhaifu yaonekane. Unajua usiishike mazoea.
Kwa hiyo Jabiri, kwa upande wako umeona ni ajabu viongozi wengi mmekwenda.
Vibaya mno, kwa sababu paka wale wajumbe wa kamati tendaji wameenda kwa lengo la nini? Kwa maana sio watu ambao wameenda kwa ajili ya ile mpira, walienda kwa ajili ya sherehe.
Okay.
Wastara.
Sasa unajua watu wakienda kwa ajili ya sherehe.
Sasa kwani subiri Makame, kwani Jabiri, nyesi kuna kuoga na matamasha Simba Day, Yanga Day, siku hizi mpaka Singida, Mashujaa, Mbeya City
Bajeti kubwa.
Yeah, wanayo.
wanafanya mabonanza na kama hayo, mkaialika timu alafu ikawaletea watu ambao si wale ambao mlikuwa mnataraji kuwaona, na mkaalika timu ikakuleteeni full mkoko.
Yeah.
Kipi ambacho huwa mnakipendelea zaidi katika hiko ambacho kipo?
Tunapendelea zaidi idadi ya viongozi wachache kwa sababu unaenda ugenini.
Ndio.
Umeelewa? Sasa jana Yanga alichukuana paka mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mama mkwe wote wameenda kule. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumeshangaa. Na lengo la kwenda kule wingi ule.
Yaani asichokijua Jabiri amekosea.
Avumilie tu kwa kwenda kule wengi. Lengo lao wasipate sio changamoto ya wale wachezaji kuangaliwa mtu kwa TV akajua wachezaji wale kwamba wamepigwa. Unajua Yanga wamepigwa.
Okay.
Yule namba 6 Yanga wamepigwa, yule jezi namba 8.
Namba 6 si mlikuwa mnamtaka nyie?
Tulikuwa si tunamtaka.
Si Musa Belafonte au namba 6 gani?
Ilikuwa chaka, sio yule, sio original. Original iko Simba.
Wastara, hebu ngoja nimrekebishe huyu bwana Jabiri.
Original. Sasa vumilia kidogo, unajua Makame sasa hapa na Tanzania utaondoka kwa sababu ya klabu.
Jabiri, nikwambie kitu kimoja. Ngoja kwanza, unajua Jabiri, ngoja. Jabiri, Tanzania uko pale pale Jabiri.
Yeah.
Sikia nikwambie, timu kutoka hapa kwenda sehemu watu wengi ni bajeti.
Ule ushamba.
Ndio.
Kama bajeti yako ndogo, hauwezi kupeleka watu wengi sehemu au kwenye pre-season. Ndio maana timu nyingi tunaziona mpaka watu muhimu hawaendi kwenye pre-season kwa sababu ya bajeti. Yanga mambo ya bajeti tushatoka huko. Sisi Yanga tuna uwezo mkubwa hata kusafirisha. Nikwambie, kusafirisha vilabu vyote vya nchi hii vyote vikaenda kufanya pre-season Egypt, labda wapi huko Morocco. Yanga inaweza kufanya hivyo, kusafirisha timu zote kwa sababu pesa ipo.
Makame sikia.
Lakini Simba hamwezi kufanya hivyo, ndio maana mnaenda na watu wachache pre-season. Timu ya mpira haihitaji watu wachache, timu ya mpira inahitaji watu wengi ili uwe bingwa. Wewe sio bingwa, ndio maana uelewi haya mambo nakwambia. Simba imekosa ubingwa miaka 4 kwa sababu ya bajeti ndogo.
Makame sawa.
Yanga tunachukua miaka 4 kwa sababu ya bajeti kubwa, na ndio maana na vipigo vitano unavyo. Wewe Jabiri usikize mimi Yanga, sio usikilize watu wengine, kwa sababu wewe tumeshindwa, sisi tumeweza, ndio tunakupa siri. Bajeti kubwa ndio inakupa wewe ubingwa. Timu unaiandaa vizuri.
Sasa sikia sasa.